Na taarifa hiyo ya michezo, Wizara ya Michezo imeelezea kuwa inazingatia kukamilishwa kwa ukarabati wa nyuga tofauti ambazo ujenzi na ukarabati ulisimamishwa. Wizara hiyo ikiongozwa na Waziri Salim Mvurya imeeleza kuwa malengo yake ni kukuza talanta na kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya mazoezi kwenye mandhari ya kufana. Haya yakijiri, Elijah Mwangi amechukua usukani rasmi kama katibu mkuu wa michezo, huku akichukua nafasi ya Peter Tum ambaye alichaguliwa kama balozi wa Kinshasa kule Kongo.
As part of your priority, to ensure that all federations comply with the law. All federations should be able now to be open, transparent, and accountable.
You will bear us witness that I have presided over a team that has really worked very hard. And therefore, mine is just to wish you good luck, success, because at the end of the day, with the team that I told you you have, it will not be a problem for you to continue delivering for this country.
Look into the aspect of sports. It is our responsibility as a government to tap into those talents, nurture them, and at the end of the day, sports can be seen as an employment creator and as an industry rather than the recreation activity that it has been. And therefore, with our CS here, with your team, it will be our responsibility to ensure that what our president has put forward as his vision for the youth.